Shalom, shalom. Ni Jumapili, Aprili 18, 2021. Naitwa Zawadi Machibya na karibu katika Sauti ya Rhapsody. Tafakari ya neno la Mungu kutoka kwenye Rhapsody of Realities hutayarishwa na Mchungaji Chris Oyakhilome. Mafundisho ya neno la Mungu yanayotoa mwongozo wa namna ya kuiweka imani yako kwenye matendo, yanajenga ufahamu zaidi wa siri za neno la Mungu, na pamoja nayo basi pata muda wa kusoma na kujifunza mwenyewe neno kutoka kwenye Biblia. Roho wa Mungu yu pamoja nasi tena hii leo, tayari kudhihirisha hekima yake na kutusaidia katika ufunuo wa neno lake. Ujumbe wa leo unasema, chukua nafasi yako kama kuhani muombaji. Neno letu la msingi linatoka katika kitabu cha Zaburi 149 mstari wa 6 hadi wa 7, nalo linasema, sifa kuu na ziwe vinywani mwao na upanga mkali kuwili mikononi mwao, ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila za watu. Maamuzi mabaya na uchaguzi wa mambo mengi yanayofanywa na viongozi wengi duniani yamesababisha uharibifu na kuporomoka kwa uchumi na magumu mengine yasiyoweza kutamkika wanayopitia watu duniani kote leo. Katika maandiko unaweza kuona mambo haya yaliwahi kunenwa miaka mingi iliyopita na leo yanatotolewa tu kwa nguvu ya shetani. Mipango ya serikali moja duniani, uchumi mmoja na dini moja duniani ilishanenwa katika Biblia. Biblia inatamka wazi kuwa na hukumu imegeuzwa nyuma na haki inasimama mbali sana, maana kweli imeanguka mitaani, unyofu hauwezi kuingia. Naam, kweli haionekani popote, na yeye auachaye uovu anafanywa kuwa mateka. Bwana akaona hayo, akachukizwa, kwa kuwa hapana hukumu ya haki. Akaona ya kuwa hapana mtu, akastaajabu, kwa kuwa hapana muombezi. Basi mkono wake mwenyewe ndio uliomletea wokovu, na haki yake ndio iliyomsaidia. Rejea kitabu cha Isaya sura 59 mstari wa 14 hadi wa 16, tafsiri ya NIV. Kifungu hiki, hapana mtu wa kuingilia kati, kimsingi kina maana kuwa hapakuwa na muombezi. Unaweza kuona sasa kwa nini ni lazima uchukue nafasi yako kama kuhani muombezi, mtu wa kuwaombea wengine. Sisi ndio watekelezaji wa mapenzi ya Baba. Sisi ndio tunaimarisha utawala wake na haki yake duniani hapa na katika mioyo ya watu. Hili ndilo jukumu lako leo kama Mkristo. Usikae tu bure huku unaangalia uharibifu mbaya na vurugu zinaendelea bila kukoma. Chukua msimamo wako na kusema hapana kwa maafa, ghasia, uharibifu, vurugu na misukosuko inayoachiliwa na shetani ulimwenguni. Ombea kwa bidii viongozi wa dunia, marais na mawaziri wakuu wa mataifa, ili kwamba mioyo yao na mawazo yao yaongozwe mbali na ujanja na hila za shetani. Omba kwamba hawajiingizi katika maamuzi na uchaguzi mbaya wa mambo yanayohatarisha hatima ya mataifa yao, huku wakikataa na kupinga mawazo yanayowaingiza watu wao katika umaskini na kifo. Inaweza kuchukua siku, wiki au miezi kabla ya kuanza kuona mabadiliko unayoyahitaji, lakini usiache, endelea kuomba, kwa sababu unasababisha kuhama au mambo kubadilika katika ulimwengu wa roho. Mambo yanabadilika na kuchukua mwelekeo wa mapenzi ya Mungu na kusudi lake katika ulimwengu watu wanapokuwa wakiomba. Utukufu kwa Mungu. Maombi. Baba mwenye haki, mamlaka zote zilizopo zimetokana na wewe. Kwa hiyo ninaomba haki yako isimame na kushinda katika maisha ya viongozi wa mataifa duniani kote. Linda mawazo na nia zao dhidi ya ushauri mbaya na maamuzi yasiyofaa, ili kwamba wapewe haki ya Mungu katika jina la Yesu. Amen. Masomo zaidi yanapatikana kutoka katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16 katika tafsiri ya Amplified Classic. Neno linasema, basi ungamianeni ninyi kwa ninyi makosa yenu, kuteleza kwenu, makosa katika hatua zenu, matendo yasiyofaa, dhambi zenu, Na kuombeana pia ninyi kwa ninyi, ili kwamba mpate kuponywa na kurejeshwa tabia za mioyo na nia zenu katika mwelekeo wa kiroho. Maombi ya dhati, dhati ya moyo na ya kuendelea ya mtu mwenye haki hufanya uwepo wa nguvu kuu isiyo ya kawaida iwepo na endelevu katika utendaji wake. Pia tunapata kutoka katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 18, Biblia inasema, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote.
Leo somo letu limeishia hapo. Unaweza kufuatilia ujumbe wa kila siku pia kupitia channel yangu ya YouTube inayopatikana kwa jina langu. Kama unataka kumpa Bwana Yesu maisha yako, basi fanya sala hii baada yangu, nawe utafanyika kuwa mwana wa Mungu. O Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Naamini yu hai leo. Nakiri kwa kinywa changu kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake nina uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kuiokoa roho yangu. Mimi sasa ni mwana wa Mungu. Haleluya. Ikiwa umesema sala hii baada yangu, basi tambua kuwa Mungu amesikia maombi yako. Wewe sasa ni mwana wa Mungu na kwamba tangu sasa umeingia katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Hongera sana. Unaweza kunitumia ujumbe au kuwasiliana nami kupitia nambari alama ya kujumlisha 447952607038. Mungu akubariki.